Upo umuhimu mkubwa sana ndugu zangu kuhakikisha hatufanyi uvivu, kuhakikisha hatushiriki michezo ya ovyo ovyo katika mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao neno lake limetengenezwa na herufi tano, khamsatu ahruf, herufi tano, arrau walmim waldad walalifu wanun, ambao ni rau, mim, dad, alif na nun. Na hizi herufi zote zinakuwa na tafsiri yake na maana yake kama walivyoeleza watu wa ilmu. Arrau rahma, rau inatengeneza neno rahma, ndio maana ukawa ni mwezi wa rahma. Walmimu maghfira, na ndio maana ukawa ni mwezi wa maghfira, watu kupata msamaha wa Allah, wale ambao wanaotaka kusamehewa watakaofanya maghfira kwa wingi. Ni halafu kuna herufi ya dad, yani dhamanu liljanna, mtu anadiriki kufanya ibada ya funga sawa sawa akafikia katika daraja la uchamungu. Allah anasema inna lilmuttaqina mafaza, mafaza yani hakika wale wenye kumcha Allah wamefaulu. Baada ya ibada ya funga kupeleka katika daraja ya uchamungu, kinachofuata wewe ni kupata janna kwa rehema yake Allah tabaraka wa taala. Kuna herufi ya alif ambayo ni amanu minan nari, watu kusalimika na moto. Ndio maana katika Ramadhani kuna itqu minan nari, watu kuachwa huru na moto. Kuna herufi ya nun ambayo ni nuru min Allah, na nuru hapa inayokusudiwa ni Qur'ani ambayo imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Kheri zote hizi wale ambao watakuwa ni wavivu wakashughulishwa na mambo mengine hawatozipata. Tusilaze damu ndugu zangu, huenda hii ikawa ni fursa ya mwisho katika uhai wetu.